Before getting married, before getting into any relationship, have you ever asked yourself ni vipimo vipi ambavyo inafaa upime? Je, yatekeleze haya. Bonyeza subscribe katika YouTube channel yetu uweze kupokea habari miongoni mwa hizi katika afya yako. Kitu cha kwanza, blood test ambayo inafaa ututembelea pale hospitali uweze kupimwa before uende into marriage or into relationship ni fertility test. Inafaa muangalie fertility test, muone mko na ule uwezo wa kureproduce. Je, mume wako ama mke wako ana ule uwezo wa kureproduce, ako na ule uwezo wa kuzaa, na wewe mwenyewe uko na ule uwezo pia wa kutekeleza hayo. So tutembelee katika kituo cha afya kilicho karibu nawe. Aidha pia unaweza pia kubonyeza upige simu katika Afya Muhimu Online TV uweze kusaidika. Ukiendelea pale pale mbele, apart from fertility test, nilikuwa nimeongelea kuhusu blood group. Ni muhimu sana kuangalia blood group kwa sababu sometimes you may find this blood group ndio inasumbua watu wengi sana. Huenda mkapata ujauzito ama mke wako ama mume wako, kuna blood group ambayo mke wako akiwa nayo, kuna uwezekano akaendelea kupoteza zile mimba. Mostly wakiwa associated na blood group rhesus negative, either ni rhesus negative, A rhesus negative or rhesus negative, they tend to have more risk of miscarriage and more complications. So if wako rhesus negative, they need to get what we call some drug known as anti-D, which is an immunoglobulin injection that helps the antibody and the antigens of the mother to not react, so that it may cause up a reaction that may lead up to a certain complication. So sometimes also it's nice and good for us to scan for what we call genetic medical history. Either ako na ugonjwa wa sukari, ako na ugonjwa wa high pressure, ako na ugonjwa kadha wa kadha ambazo zinaweza kuwa lifelong. Ni vizuri sana at least kuwa na ile genetic medical history checkup so that we may prevent certain diseases like heart diseases, diseases of hair loss, and more others. Also, you need to check your HIV AIDS status. Yafaa pia muweze kuangalia hali yenu ya kiafya ambayo ni HIV status, ndiposa muweze kuishi na uaminifu na maisha yaliyo bora. Vile vile kuna what we call a thalassemia test. Thalassemia test itakusaidia ku prevent some birth defects kwa watoto wetu ambao bado hawajazaliwa. So ukiwa pale nyumbani, make sure at least unatembelea kituo cha afya kilicho karibu nawe uweze kupimwa. Kuna vipimo kadha wa kadha, hatuwezi mention kadha. Kuna vipimo vya mkojo inafaa uangaliwe, at least uangalie sexual transmitted infection, uangalie urinary transmitted infection, waangalie ya your level of VDRL, syphilis na zingine mingi, ndiposa muweze kukaa katika ndoa ambayo ni makini. So tafadhali nitakuomba usisahau kubonyeza katika subscribe uweze kufaidika. Tembea pale hospitali, usisahau kuuliza mhudumu wako wa afya, je, ni vipi hiki hiki na hiki kina faida na muhimu katika afya yangu. Asanteni sana kwa kunifuatilia. Nimekuwa wako Ramadhan Nasoro. Nitakuomba usisahau kubonyeza subscribe katika button yetu ya YouTube channel pale na follow katika Facebook pale, LinkedIn, Twitter, Instagram utatupata at Afya Muhimu Online TV. Asanteni sana kwa kutazama.